Karibu katika Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi, na leo tunaenda kumwangazia kiumbe mkubwa kuliko wote baharini. Nyangumi ni aina ya samaki na ndiye mnyama mkubwa kuliko wote wanaoishi majini. Nyangumi ni mnyama baharini anayefanana sana na samaki, lakini mnyama huyu ni mamalia. Kwa hivyo hawatagi mayai kama samaki, bali huzaa watoto kama vile mamalia wote wanavyoishi na kuweza kuzaa watoto. Kimsingi wanyama hawa wamegawanyika katika aina mbalimbali, lakini wote huitwa nyangumi. Nyangumi wana rangi ya bluu kijivu, ndiye mnyama mkubwa zaidi kati ya wanyama wote wanaonyonyesha. Zifahamu hasa sifa za nyangumi wa bluu ambaye ndiye nyangumi mkubwa kuliko wote duniani. Moyo wa nyangumi unakadiriwa kuwa na ukubwa wa kilo 600. Mtoto wa nyangumi ana uwezo wa kunywa maziwa lita 400 kwa siku. Nyangumi mkubwa anakuwa na uzito wa tani 200 hadi tani 300. Chakula kikubwa cha nyangumi ni dagaa kamba, ambapo nyangumi mkubwa hula dagaa kamba zaidi ya milioni 4 kwa siku. Nyangumi ana uwezo wa kuishi miaka 80 hadi 90. Urefu wa nyangumi ni futi 110. Nyangumi ndiye mnyama anayetoa sauti kubwa kuliko wanyama wote duniani. Sauti yake inaweza kufika umbali wa kilomita 848, ni zaidi ya kutoka Dar es Salaam hadi Arusha. Hata hivyo, jino lake moja lina uzito wa gramu 900. Nyangumi huyo huzaa mtoto mwenye uzito wa tani 3 na urefu wa mita 7 hadi mita 8. Mdomo wa nyangumi una uwezo wa kuhifadhi tani 90 za chakula, na akifumba anaweza kufumba mdomo wake mpaka mwisho. Nyangumi jike huzaa kila baada ya miaka 3 na ananyonyesha kwa muda wa miezi 11. Nyangumi hawanywi maji ya baharini, badala yake hutengeneza maji kutoka kwenye chakula chao cha metabolism ya mafuta. Nyangumi wanapumua kwa kutumia mapafu. Hutegemeana na species zinazoweza kuzama na kukaa chini ya maji kuanzia dakika kadhaa hadi masaa mawili. Nyangumi huwa na moyo wenye vyumba vinne ambavyo vinaweza kusambaza oksijeni mwilini kote. Nyangumi huwa na damu moto, yaani wanaweza kutunza hali joto ya wastani wa mwilini. Tofauti na samaki wanaobadilika hali joto ya mwili kulingana na hali joto ya mazingira. Nyangumi huwa tayari kuzaa wakiwa na miaka 7 mpaka 10. Viungo vya uzazi vya nyangumi huzaa na kujificha ndani ya nafasi ya mwili wakati wa kuogelea, kuongeza mwendo kasi na kuzuia majeraha. Nyangumi wengi hawana wenzi wa aina moja, na majike wengi hubadilisha madume kadhaa kila msimu. Watoto wa nyangumi huzaliwa kwa kutoa mkia kwanza, utaratibu unaopunguza hatari ya kufa maji. Kulingana na mazingira yao, tofauti na wanyama wengine, nyangumi hupumua kwa hiari yao. Wanaamua ni wakati gani wa kupumua. Mamalia wote hulala, lakini nyangumi hawezi kulala kwa muda mrefu kwa sababu wanaweza kuzama maji na kufa. Inasemekana kwamba nusu tu ya ubongo wa nyangumi hulala na sehemu nyingine hufanya kazi kama kawaida. Hivyo nyangumi huwa halali moja kwa moja, lakini hupumzika tu kwa muda. Mara nyingi nyangumi hulala huku jicho moja likiwa wazi, yani akifumba jicho moja pekee. Baadhi ya nyangumi huwasiliana kwa sauti za kimuziki zikijulikana kama nyimbo za nyangumi. Sauti hizi zinaweza kuwa kubwa sana kutegemeana na species zao. Nyangumi wanaoitwa spam husikika sauti zao kwa kugonga gonga pekee, kwa sababu wao wana meno na hutoa pia mwangwi unaoweza kusikika kwa maili nyingi. Nyangumi ni mnyama mkarimu na mstaarabu sana, na wala hawezi kufanya uvamizi kwa binadamu, na wala hata aonapo vyombo hivyo vya usafiri huvipisha na kwenda mbali mno. Hutambua kwamba binadamu hupenda kuwatazama, basi hugundua vyombo hivyo pamoja na kwenda mbali, hufanya mbwembwe ili mumuone jinsi gani anavyoweza kuogelea, na hurudisha maji kwa kurusha mwili wake. Lakini mnyama huyu japokuwa anaishi majini, pamoja na kwamba ni mla nyama, lakini pia hali binadamu. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi. Asante.